Baada ya taarifa mbalimbali za ugonjwa wa korona kusambaa nchini zikiendelea kusemekana, serikali imetoa tamko juu ya ugonjwa huo hapa nchini Tanzania. Mtazamaji wa Elimo Media, nitumie nafasi hii kukukumbusha kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification na habari zetu zitakuwa zinakufikia popote pale ulipo kwa wakati sahihi kabisa. Serikali ya Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupitia Wizara ya Afya imetoa tamko juu ya ukweli kuhusu ugonjwa wa korona hapa nchini. Tamko hilo limetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya nchini Tanzania, Profesa Mabula Mchembe, ambaye amewataka wananchi kupuuza taarifa zinazozagaa mitandaoni juu ya uwepo wa wagonjwa wa korona jijini Dar es Salaam waliolazwa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na Mloganzila, akisema sio kila tatizo la mfumo wa upumuaji ni ugonjwa wa korona. Taarifa iliyotolewa na kitengo cha habari cha Wizara ya Afya imesema Profesa Mchembe amesema hayo Jumanne tarehe 2 Februari 2021 alipofanya ziara hospitali ya Mloganzila na Muhimbili ili kujua ukweli juu ya taarifa hizo na kubaini taarifa hizo sio sahihi na zinapaswa zipuuzwe ili kuondoa hofu kwa wananchi. Nimeweza kupitia hospitali ya Mloganzila na pia nimepita hapa Muhimbili kuweza kukutana na wafanyakazi ili kuongea nao, pia kusikia changamoto wanazopata. Tumeweza kupita kwenye wodi ili kuona matatizo yaliyopo na kuona wagonjwa waliopo na kujiridhisha kwamba sio kila wagonjwa waliolazwa hospitali wana ugonjwa wa korona kama ambavyo inasemekana kwenye mitandao. Amesema hayo Profesa Mchembe.
Media zingine na mitandao inavyoandika kwamba hospitali zimejaa wagonjwa wenye korona. Tumeweza kupitia hospitali ya Mloganzila na pia nimepita hapa Muhimbili kuweza kukutana na staff, kuweza kuongea pamoja, kuwasikia changamoto wanazozipata na pia kuweza kupita kwenye wodi kuweza kuona matatizo yaliyopo na kuweza kuona wagonjwa walioko na kujiridhisha kwamba si wagonjwa wote waliolazwa kwenye hospitali wote wana ugonjwa wa korona kama ambavyo inaandikwa kwenye mitandao. Kuna wagonjwa ambao wamelazwa na matatizo ya kupungukiwa damu, kuna wagonjwa ambao wamelazwa kweli na matatizo ya mfumo wa kupumua, kuna wengine wamelazwa kwenye matatizo ya ajali, kuna wengine wamelazwa kwenye matatizo ya na watoto wengine wa vifafa, kuna wengine wa matatizo ya sikoseli na hata wengine wenye asthma wamelazwa. Lakini wote hao ukija kuwajumuisha ni kwamba jinsi wana dalili zao za ugonjwa na wengine wana matatizo ya kufeli kwa figo, wote ukija kuwajumulisha kwa ujumla ni kwamba dalili wanaweza kuwa ni zile zile zinazofanana. Utakuta mwingine anaumwa kichwa, mwingine ana mafua, mwingine anashindwa kupumua, kutegemea na mahitaji ya mwili yanavyoendana na mahitaji ya tatizo alilonalo. Kwa ujumla tumepitia hospitali ya Mloganzila na kuwaona wagonjwa waliopo na pia kuongea na staff. Utaona staff wetu kwa sasa hivi morali ni nzuri na sio uoga unaojengwa na mitandao, kwa sababu naona wataalamu wenzetu wanawatendi wagonjwa kama kawaida bila hofu, na wala hawajavaa hayo makavaro ambayo wanaitumia mara kwa mara iliyokuwa inaonekana wakati ule, ni kuvaa gloves, kuvaa maski na kuvaa apron pale wanapomhudumia mgonjwa, ambayo ni kawaida na ni utaratibu wa hospitali hata kama sio wakati wa majanga mengine. Kwa hiyo kwa ujumla jamii isitumie mitandao kwa ajili ya kuwaogopesha na kuwadhalilisha wagonjwa walioko kwenye mawodi au walioko kwenye matatizo. Sote tu wagonjwa wategemeo. Usimuone mtu kalazwa ukadhani kwamba labda yeye ndio mwenye matatizo pekee. Kabla hujapita njia yote ile, utapitia kwenye hali ya kuumwa. Lakini tusiwatumie wagonjwa kama kigezo cha kwanza kuwadhihaki. Tunajua kuna misimu ya mafua duniani kote, lakini pia kunachoweza kikatofautiana ni kwamba yawezekana aina ya mafua ya wakati ule binadamu kwa kuwa tuna respondi tofauti. Kuna mwingine anaweza akaugua mafua ikabidi alazwe, kuna mwingine anaweza akaugua mafua anakaendelea na shughuli zake, na kuna kipindi chake.
Lakini ni kitu ambacho kipo miaka yote, tumekuwa tukiwa tunakuwa navyo. Sio kila mafua au kila kipindi kinachojitokeza basi ni korona. Mafua yapo miaka yote. Baadhi ya viongozi waliokuwepo wameweza kutoa changamoto zinazokuwepo, na mojawapo ya changamoto ambayo ni kubwa ningeishirikisha pia jamii, swala ambalo limeongelewa ni ukosefu wa damu, na damu hainunuliwi dukani. Hata kama utachukua, najua wengi wanasema watakula si Rosella si kitu gani, lakini ile damu inayohitajika kwa ajili ya kumtibu binadamu huwezi ukaichukua kwenye Rosella. Unahitaji ni damu itoke kwa binadamu wenzio, na huwezi ukaichukua kwenye bucha, kwenye mbuzi au kwenye nini. Ya binadamu ni ya binadamu. Ni ombe sana kwa jamii tujitoe katika kutoa damu kwa ajili ya kusaidiana. Tuna shangazi zetu, kuna dada zetu, kuna watoto wetu ambao ni wajawazito, na mahitaji makubwa ya damu yako kwa kina mama wajawazito. Na jamii iwe ni kitu cha kawaida kujitoa na kutoa damu kwa ajili ya kusaidiana.
Amesema kuna wagonjwa waliolazwa wana matatizo ya kupungukiwa damu, wapo waliolazwa wana matatizo ya mfumo wa kupumua, kuna wengine wamelazwa wana matatizo ya ajali, wengine matatizo ya kuanguja, kifafa, wengine waseli mundu na hata wengine wana asma. Lakini wote hao ukijumlisha dalili zao za ugonjwa zinaweza kufanana. Wapo wanaoumwa kichwa, wapo wenye mafua, mwingine anashindwa kupumua kutegemea na mwili wake. Aidha, Profesa Mchembe ameweka wazi hali ya kufanya kazi ya watumishi katika kutoa huduma kwenye hospitali hizo hapo juu, huku wakiendelea kuwahudumia wagonjwa wote kama kawaida bila hofu yoyote na wala bila kuvaa mavazi yoyote ya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa korona. Utaona wafanyakazi wetu sasa hivi hali ya ufanyaji kazi ni nzuri na sio uoga unaojengwa katika mitandao, kwa sababu mnawaona wataalamu wenzetu wanaohudumia wagonjwa kama kawaida bila hofu, wala hawajavaa hayo mavazi ambayo yalikuwa yanaonekana wakati ule, zaidi ya kuvaa gloves, kuvaa mask pale anapomhudumia mgonjwa, jambo ambalo ni kawaida na ni utaratibu wa hospitali. Amesema hayo Profesa Mchembe. Ametoa wito kwa jamii kutotumia mitandao kuwaogopesha na kuwadhalilisha wagonjwa wengine waliopo kwenye wodi kupata huduma za matibabu ya afya zao, huku akikumbusha binadamu yoyote ni mgonjwa mtarajiwa, hivyo ni vyema kutunza na kulinda utu wake. Hata hivyo, Profesa Mchembe amewapongeza watoa huduma za afya wote nchini kwa kuendelea kuwahudumia wagonjwa kwa hali na mali licha ya baadhi ya changamoto ndogo ndogo zilizopo. Mbali na hayo, Profesa Mchembe ametoa rai kwa jamii kujenga tabia ya kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wahitaji, hasa akina mama wajawazito, huku akisisitiza damu hainunuliwi dukani bali inatoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa mwingine. Damu hainunuliwi dukani, damu inatoka kwa binadamu mwingine. Niombe sana kwa jamii tujitoe katika kutoa damu kwa wengine. Tuna watoto wetu, tuna dada zetu, tuna shangazi zetu ambao ni wajawazito, na mahitaji makubwa ya damu yapo kwa kina mama wajawazito. Hivyo kwa jamii iwe ni kitu cha kawaida kutoa damu ili kusaidia. Amesema hayo pia Profesa Mchembe. Mtazamaji wa Limo Media, hiyo ndio taarifa toka kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya nchini Tanzania juu ya ugonjwa wa Corona. Mimi ni jukumu langu kukuletea kila lile linalotokea. Mimi naitwa Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.